Mzinifu yoyote haoni tabu kuua. Mzinifu ni muuaji, haoni tabu kuua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaizungumza aya hii baada ya kuwa kashazungumza uchafu wa zinaa. Sasa ndo anabainisha uchafu wenyewe unakuwa kinamna gani, wasije wakaua nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa. Kwa hiyo hata kama utamuona mtu hakumwekea mtu kisu au hakumpiga bunduki au hakumnyonga, lakini ni muuaji. Kwa nini? Itakapofika hali ya kwamba mtu keshakuwa mjamzito ataona fedheha. Leo mimba ngapi washatoa wazinifu? Wanawake wengi sasa hivi ni wagonjwa wa vidonda vya tumbo, wengi wao inapatikana vidonda vyao vya tumbo, basi sababu kubwa kwamba ni wazinifu na wametoa mimba. Wewe ukisikia ndio hivyo, si wote lakini wengi wao. Hivi vidonda vya tumbo pelelezeni, sasa hivi ndio vimekuja kwa wingi zaidi kuliko enzi za wazee wetu, na hususan kwa kina mama. Makorokoro ya vidonda vya tumbo vimekuwa ndiyo jambo. Na vidonda vya tumbo mie, unamkuta mtu mwembamba kwa kutoa mimba na vidonda vya tumbo fomie. Una vidonda vya tumbo, una vidonda vya zina. Kashatoa mimba ngapi? Na wallahi kama itatokezea jamani, wewe watu ambizane, ehe, wakushanywa wanawake wa mtaani. Haya, ambiwe wewe sema ukweli wako, maana leo Mwenyezi Mungu kataka kila mmoja aseme ukweli wake. Tueleze, haya, wewe umetoa mimba ngapi? Wewe umetoa mimba. Wallahi itapatikana aibu mtaani, mpaka wengine usiwatarajie, unabakia kuacha kinywa wazi. Aka kumbe hata huyu katoa mimba. Ah. Na huyu pia ndiye aka. Ndio ukaambiwa huko siku hiyo kuna kazi yauma tubla sarairu, siku ambayo tubla sarairu zitafichuliwa siri. Yauma tubla sarairu, siku ambazo zitafichuliwa siri za waja. Mimba zinatolewa tena, ukitaka kujua mimba zinatolewa tena, zinatolewa kweli kweli. Wanaua nafsi ambazo zimeharamishwa kuuawa. Matendo mtu kayatenda mwenyewe, sasa anaona aibu, anaona atoe mimba. Na watu huchukuliana wao na wazee wao wakachukuana mpaka wakafika kwa madaktari. Kuna madaktari wanaitwa hao, wanaitwa wataalamu wa kuzitoa mimba. Jamaa mtu mpaka anafika anasema muda, anasema mie mimba hata kama miezi 5 mtu namtoa. Naweza. Unaweza? Anajisifu asamie mimba miezi 5 mtu namtoa. Wala hafi. Maana umemuumba wewe. Kwa sababu nazijua zile tekniki. Mara tena baba anaambiwa mwanao kalazwa, na mama ndo mwenye kupika uji. Wewe unamsaidia mtu mchafu we, unamsaidia mtu mzinifu we, unamsaidia mtu muuaji we. Halafu nipelekeni Maka. Maka gani utopelekwa wewe hata ukawa salama we? Na hujakoma na ukarudi unafanya yale yale. Unapeleka viuji vya zinaa, vya mauaji. Jamani, wanawake, mama zanguni, dada zanguni, wanawake wameonekana wengi kwenye mashimo ya moto. Mambo yao ndo kama haya, na kuna mengine zaidi ya haya. Mnayabeba mambo mazito, mnaficha mambo mengi, mnayaficha kina mama, hamutaki kuyafichua, hamutaki kuyafichua. Na akitokezea mwanamke mwenzenu kuyafichua, ndo nini? Kwani siku hizi hajui kando mambo ya siku hizi hayo? Watoto siku hizi wende nao tu, ukubaliane nao tu. Utataka mtoto mng'ang'anie hivyo kiasi atakimbiwa na wote, watoto wake wote watamkimbia yule. Maana nyewe mnaogopa kukimbiwa na watoto. Unataka kila wakati mwanao yuko hapa, japo kama fisadi yuko hapa, ung'ang'anie naye, ukae naye hapa, atoke kwenye rusha roho, akirudi umemkumbatia, halafu ukae na msahafu wako mkubwa amepakata miguu, Bismillahirrahmanirrahim. Fanya mchezo na Mungu we. We mshiriki wa makosa, we unayaficha makosa ya mwanao, unamchekelea kwa kuwa anakuletea polo la mchele eh? Ndio Na baba naye anamsikiliza mkewe, kakata shingo hivi, mke wangu bwana, tusigombana bwana, sababu ya watoto bwana. Ya nini bwana? Ndo anaona salama mwenyewe. Tena mwanamume kakaa na mikono nyuma, ya nini bwana kuja kuhasimiana bwana, mke watoto, twendeni tu bwana, ndo maisha ya leo, ndo demokrasia hiyo. Demokrasia eh? Tutaiona demokrasia huko tunakokwenda. Ndo kizazi kipya hicho, kizazi kipya eh? Uende na dunia inavyokwenda, ndo hivi. Kwa hiyo tuangalie hapa, tatizo lipo hapa. Jamani, pana matatizo hapa.